Mambo vipi? Karibu tuendelee kuizungumza michezo kwa kubwa zaidi, mtazamaji wa Mtanange TV pamoja na Sport Point. Langu jina ni Salome Naftari, nyuma kamera ni yuko mwenyewe nusu hela Blandi. Karibu tuendelee kuizungumza michezo, lakini hapa tuko na shabiki pamoja na mwanachama wa Simba Mandala. Mambo vipi?
Mandala Revolution.
Mzee wa a few moment.
If your moment. Niambie.
Una baya baba.
Ya, sina shida. Na enjoy tu.
Mzima.
Nafanyaje na vibegi?
Na vibegi vyako.
Niambie.
Town.
Kitambo. Sisi tumezaliwa kwenye jiji hili, tumekulia kwenye jiji hili.
Na linawatesa sasa hivi.
Mnasemaje nyinyi? Mnasemaje? Niambie.
Mandala bana, tuzungumzie kuhusiana na issue moja ambayo sasa hivi inaonekana kama mashabiki wa Simba mmekuwa kwenye wakati mgumu zaidi. Hapo jana Mohamed Hussein, kapteni wa muda mrefu, ameweza kuwaaga rasmi, ni kama amewapa thank you, tunasema hivyo. Kwanza hii taarifa ilikuwa kama tetesi, lakini huenda watu wakadhania yatakuwa ni tetesi na Simba watafanya jambo, lakini mambo yamekuwa tofauti. Zimbwe Junior amewapa thank you, lakini kubwa zaidi anatajwa kwenda kutua upande wa pili. Tuanzie hapo kwanza, thank you ambao umepewa na Zimbwe Junior.
Kwanza senki imetuma na Simba kwa sababu unapoongelea mchezaji mwandamizi wa Simba mpaka kipindi hiki ni Zimbwe Junior. Ni mchezaji kiongozi, tunaweza tukasema ni kapteni wa timu yetu ya Simba Sport. Unapompoteza kapteni umepoteza pigo kubwa. Na kibaya zaidi inatajwa anaenda Yanga. Yanga sisi ni wapinzani wetu. Leo hii Zimbwe aende Yanga. Unajua kuna kitu tukielewe tunashindwa kukiweka sawa. Yanga usajili wao wote lazima msimu lazima mchukue mchezaji mmoja wa Simba. Yaani misimu mitatu naangalia, ni kama sio mchezaji kiongozi. Kuna msimu kaenda Haji Manara, kaenda Senzo, umeelewa? Lazima mchukue mchezaji mmoja kutoka wapi? Simba.
Simba. Ama
Sio mchezaji aliwahi kucheza Simba kupitia sehemu kutoka Simba kwenda kwao. Na wewe mchezaji ukifuatilia achezi.
Akifika Yanga sasa.
Wana kazi naye gani? Yanga wana mipango na wachezaji wetu wa Simba.
Tofauti na ya uwanjani.
No, sio uwanjani. Yanga wana mipango na wachezaji wetu wa Simba. Wanachukua wachezaji wakajua siri zetu za ndani.
Mandala bana.
Yanga wanachukua wachezaji wetu ili wakapewe siri zetu za ndani. Kama unakumbuka, kabla Haji Manara hajaenda Yanga, mvua ilikuwa ikinyesha Simba na Yanga, Simba tunashinda.
Kabla Haji Manara.
Kabla Manara kwenda Yanga, Simba na Yanga tukicheza, mvua ikinyesha Simba anashinda.
Anashinda. Baada ya Haji Manara,
Baada ya Haji Manara kwenda Yanga tu, hasa mvua ikinyesha tunapigwa sisi.
Unadhani kwa nini?
Wanaenda kutoa siri zetu za ndani.
Kodi.
Yanga wanachukua wachezaji wa Simba, Yanga wanachukua watu wa Simba ili kujua siri za ndani. Chama kaenda Yanga kutoa siri. Baada ya Chama kwenda Yanga tumefungwa nje ndani sisi. Simba wanamchukua Shabalala, wafikiri Yanga wana mpango na Shabalala. Hawana mpango naye.
Si mchezaji bora.
Wewe nisikilize mimi nachokwambia.
Mandala.
Kwani Chama kipindi anacheza Simba, Yanga kwa na mpango na Chama? Walikuwa wana mpango naye. Wanataka wajue undani wetu. Yaani Yanga lengo lao kujua undani wetu sisi upoje.
Kuwavuruga zaidi.
Watudhibiti nini mipango yetu? Kwa sababu mipango ya timu lazima wachezaji waijue. Mipango ya Simba mpaka dakika hii na mipango yote ya msimu ujao, Shabalala lazima ijue. Kwa hiyo akienda Yanga basi tumeisha.
Akienda Yanga
Basi hamna kitu baba.
Hapo mnaona hata mambo ya ubingwa hamna kabisa.
Hamna kitu. Basi nisikilize mimi nachokwambia.
Niambie.
Haiwezekani kila msimu Yanga wamtake mchezaji wetu sisi mmoja na hawamtumii. Mkude kaenda kacheza, Oka Magic kaenda kacheza, Chama kaenda kacheza, wakishamaliza wanaachana naye.
Mbona Zimbwe amechukuliwa kama chambo?
Wameenda kutoa siri zetu za ndani. Basi Simba na mipango hii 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 hii, wanapita hapa hapa hapa, utamzuia mtu kuongea sikaenda. Mimi mwenyewe nikaajiriwa ofisi nyingine, nitatoa udhaifu wa ofisi yangu. Ile ofisi iko silipi mshahara hivi na vile, ile iko wanapita hapa hapa, huwezi kumlaumu mtu. Na ndio maana sisi tunapigania wachezaji wetu wasio wanaenda kwa mpinzani wetu. Shida yake ndio hii. Je, nina swali kwa viongozi wa Simba.
Ndio.
Hivi mmetuelewa kwa nini tunaambia nyinyi mtoke? Hivi mnaelewa sababu ni nini? Hivi hamjaona tu shida yenu? Nina swali kwa machawa wa Simba.
Machawa.
Nina maswali mawili. Nina swali kwa viongozi wa Simba, nina swali kwa machawa wa Simba.
Machawa ni kina nani hao kwanza, Mandala?
Narudia, nina maswali kwa viongozi wa Simba, nina swali kwa machawa wa Simba. Je, tumekubali kikosi chetu ni kibovu? GB64 Kisugu ambao mnaunga mkono viongozi, je, tumekubaliana kikosi chetu kibovu msimu uliopita? Simba kweli mbovu? Swali la msingi. Sisi tunaposema viongozi wabovu, viongozi wanaharibu timu, wanatuona sisi hatuna akili. Ili muelewe sisi tunamaanisha nini? Je, tumekubaliana Simba mbovu? Kwa nini nauliza hili swali?
Kwa nini unauliza Mandala, tuambie.
Hii Simba ya kuacha wachezaji zaidi ya 9 ndani ya Simba, hii Simba, tafsiri ya kuacha wachezaji 9, tumejiridhisha timu mbovu. Uongo? Mwandishi nakuuliza Salome,
Hilo ni kweli, hilo ni kweli Mandala.
tafsiri ya kuacha wachezaji wengi kwenye kikosi, tafsiri yake sahihi ya kisoka kimpira football, timu mbovu. Ndio maana nawauliza machawa, tumekubali timu yetu mbovu?
Wachezaji sio bora.
Kwa sababu thank you shafika 9. Thank you za wachezaji wa Simba shafika ngapi?
9.
9. Je, tumekubali Simba mbovu? Tunaposema viongozi hawafai, wanatuona sisi hatuna akili. Tunaposema viongozi wapigaji, wanatuona sisi hatuna akili. Na hapa hii funguo, na hapa kimu wewe. Simba sio mbovu. Tuliposajili msimu wa kwanza, wapenda soka, nyinyi waandishi, wachambuzi, tuliungana mkono kwamba hii Simba tuivumilie, tuipe muda. Uongo kweli?
Mnajenga timu.
Tunajenga timu, tuivumilie, msije mkafanya makosa yale yale Simba kubomoa kikosi. Uongo kweli?
Ni kweli.
Timu tumeipa muda kidogo, imeingia kwenye mfumo, timu inacheza vizuri mpaka ligi inaisha, timu imecheza kiwango kikubwa cha mpira tofauti na matarajio yetu. Uongo kweli?
Ni kweli.
Tafsiri sahihi, Simba ilikuwa na wachezaji wazuri, kikosi hakina shida, kuna mapungufu tu baadhi ya maeneo. Uongo kweli?
Ni kweli.
Tafsiri tena sahihi, Simba ikupaswa kuacha wachezaji wengi, Simba ikupaswa kubomoa kikosi, si ndio? Simba itakuwa iboreshwe baadhi ya maeneo yenye shida. Leo hii tunaona senku zinafika mpaka 9 na zinaendelea. Je, timu mbovu? Hizi ni mbinu za upigaji wa hela.
Mbinu
Hizi ni mbinu za viongozi kupiga pesa.
kwenye usajili.
Wafukuze wachezaji wengi, warudishwe wale wasajili wachezaji wengi. Pesa zinapatikana kwenye usajili. Hivi unanielewa vizuri?
Nakuelewa Mandala.
Ili tupate hela, lazima wachezaji waondoke, lazima wachezaji wasajiliwe. Hivi unakijua kwa kitu? Ili pesa ipigwe, ili pesa ipatikane, lazima wachezaji waondoke, lazima wachezaji wasajiliwe. Tukisema tena kwenye uhalisia, timu yetu sio mbovu, itakuwa tusajili wachezaji wachache, maboresho.
Maboresho.
Tukisajili wachezaji wachache, viongozi wanapataje hela? Ili tupate hela, senki lazima ziwe nyingi. Hii Simba ikupaswa kuacha wachezaji wengi. Huu ni upigaji.
Hatari Mandala.
Hivi vitu wanavijua jamani hivi. Tunazidi kuharibu timu. Tumekubaliana tunajenga timu. Hivyo unajengaje nyumba? Ikifika kwenye linta unabomoa tena, unaanza tena kujenga. Hiyo nyumba inajengwa?
Haijengeki.
Haya, tulianza kujenga msimu wa kwanza. Tuliwaleta kina Sako, kina Peter Banda, kina nani, wakaondoka. Tumechukua ubingwa.
Hamjachukua.
Wakaja kina Soadogo, si kina Moses Phiri, si kina nani, tumechukua ubingwa.
Hamjachukua ubingwa.
Wakaja kina Kanuti, si kina nani, tukafukuza, tumechukua ubingwa.
Hamjachukua ubingwa.
Bado tu hatujajifunza, msimu tunafukuza tena wachezaji na sajili wengine. Tukiongea nyinyi viongozi hamtoshi kukaa, mtandoa Simba chawa. Serikali ingieni kati. Serikali iingilie kati, ichunguzwe Simba.
Kwenye kipi tena Mandala?
Ichunguzwe Simba. Simba ichunguzwe. Hii serikali ingilie kati, Simba ichunguzwe.
Kwenye upigaji.
Kwa nini wanatufanyia hivi timu yetu? Kwani timu ya kwao ile? Timu ya umma, kila mtu ya kwake. Ile Simba ina wanasheria, ile Simba ina mapolisi, ile Simba ina wanajeshi, ile Simba ina mawaziri. Timu ya wote, kwa nini mnaifanyia hivyo timu yetu?
Kwani mnaendesha mafuta nyinyi? Si muondoke timu ya kwenu hiyo. Si mwende Kigoma mkongoze matimu yenu huko. Mnang'ania timu yenu.
Hatari Mandala.
Yaani mnasajili, mnafukuza, mnasajili, mnafukuza. Nyinyi wenyewe viongozi mmetuambia msimu huu timu imefanya vizuri. Nyinyi wenyewe mmetuambia kikosi bora, mnaacha wachezaji haya, Noma aondoke, Shabalala aondoke, sijui nani Mavambo maskini ya Mungu aondoke.
Deborah Fernandez Mavambo,
Haya kiungo si Ngoma aondoke.
Valentin Noma.
Haya nini Noma aondoke. Hilo timu ya madai ya mchele. Ya timu kama mafungu ya nyanya mnatoa mnatuma manyanya mnatuma mnaita hilo timu. Timu ile kwa hivyo ndio inavyojengwa timu hivyo. Shida ya Simba ilikopo namba 9. Au unakuja unaua kiungo, viungo watatu. Okaja fanyie nasikia wanaondoka hayupo.
Hatari.
Viungo hao wote. Mavambo si Ngoma. Wakati kwa panatengeneza impact katikati, kama unamwacha Ngoma, mwache Mavambo abaki. Hao wote unaacha viungo. Ah sawa, viungo wameondoka hawapo. Sawa, mwatimua viungo. Conte yeye mmemtaka mchukueni, anaenda Yanga.
Zimbwe naye huyo.
Haya sawa, mmetaka. Shida sio Conte kwenda Yanga. Mimi kilichoniuma Yanga kaenda, Conte kaenda Yanga afu anatuliza kiko wapi? Yaani Conte anatuliza sisi kiko wapi? Alafu jibu mnacheka. Yaani Conte sio kwenda Yanga tukatuuliza ati wapi? Anatuuliza sisi kiko wapi? Na sasa tumemtaka sisi. Alafu nyinyi machawa mnakuja kuaminisha dunia eti Conte mbaya. Wakati Conte kocha Simba alimtaka. Ahmed Ally kakiri kwa mdomo wake Conte alimtaka. Alafu nyinyi mshapoa vihela vyenu vya ngumi ngumi hivyo, mnakuja hapa mnaanza kusema eti oh, Conte mbaya, sio mchezaji mzuri. Nyinyi tutafungulia kesi nyinyi machawa. Nyinyi machawa tutafungulia kesi, mtakuwa mkai hapo. Kwenye vigoli 7 vya Chiefs mtakuwa mkai. Msiharibie timu yetu. Ripoti ya kocha wa Simba, Conte yupo.
Ahmed ameweka wazi.
Ripoti ya kocha Conte yupo na msemaji wa Simba kakiri. Wao wanakuja kusapa vihela vyako moja kutuaminisha ujinga ujinga. Mtakuja muonekane machizi. Mashabiki wenzanu wa Simba wanawachukia nyinyi machawa. Mnachukiwa na mashabiki wa Simba. Ganja, simfanye kazi. Mnatangaza manjatu ajabu ajabu tu. Yaani mnaaminisha dunia vitu vya kijinga ambavyo vina upuzi mtupu. Kwa sawa, sawa nyinyi mnaunga viongozi. Kwa hiyo ni sahihi Simba kuacha wachezaji wengi, sahihi, si ndio? Mwaulize hawa machawa wenu mnaowahoji. Sahihi Simba kuacha wachezaji wengi ni sahihi? Sahihi. Sisi tunaongea ujinga? Sio wapumbavu. Waulize hawa machawa wenu. Sahihi mwenyekiti wa Simba kuwabagua wanachama na mashabiki ni sahihi? Mwenyekiti wa Simba kaulizwa swali na waandishi. Mashabiki wanalalamika wanachama kwamba timu yao ina nyinyi mnaihujumu, timu yenu inaharibika. Mwenyekiti kajibu nini? Mwenyekiti kajibu eti hawa wanaoongea hao ni mashabiki wote, hawana hata kadi. Kwa hiyo tafsiri ya mwenyekiti, shabiki hana thamani, si ndio? Si ndio kauli yake?
Kauli yake ndio.
Alichosema yeye wanaongea ni mashabiki tu. Kwa hiyo tafsiri yake tuichukue kwa uzito, mashabiki hawana thamani. Katiba ya Simba ibara 35 inasema kumtambua shabiki. Shabiki ana thamani. Jeruti anaweka hela kwa ajili ya shabiki. Mo anaweka hela kwa ajili ya shabiki. Mbeto anaweka hela kwa ajili ya shabiki. Leo hii mwenyekiti wa Simba unadharau mashabiki. Kwa hiyo shabiki asiumie, asiongee kisa shabiki, si ndio? Kwa hiyo tuambie mashabiki wasiwasapoti. Tuambie mashabiki wa Simba wasiwasapoti. Maana mwenyekiti anabagua mashabiki. Anabagua, anakwambia wanaopiga kelele hao ni mashabiki tu, hawa sio wanachama. Wanachama hata 2000 hawafiki. Mashabiki wapo wangapi? Mashabiki wapo wangapi? Tuambie mashabiki wasije mwadharau mwenyekiti. Tuhamasishe mashabiki. Tukuchongeni kwa mashabiki kwamba mmewabagua mashabiki hawana thamani. Muongeni vitu vya fakti, mnaongoza taasisi. Simba ni taasisi kubwa. Simba ni taasisi kubwa. Unapoongoza Simba utakuwa ujue unaongoza taasisi iliyochanganyika watu wengi. Hutaki tu kuongea ongea. Wewe ni kiongozi, shabiki ana haki ya kulalamika timu yake inafanya vibaya. Haijachukua ubingwa misimu minne. Usishangae shabiki akifanya kulalamika.
Mandala, kwenye hili wenzenu wanaendelea kusajili, wanawavuruga. Simba ndo kwanza mambo bado. Kuna taarifa pia inasambaa kuhusiana na Elie Mpanzu Kibisawala. Young Africans wameweka wazi. Kuna taarifa inasambaa kwamba wana nia dhahiri shairi ya kumsajili Elie Mpanzu, na unaona Zimbwe Junior tayari Inaonekana wamesinya tayari na Young Africans. Conte ndo huyu hapo mlimuhitaji, yuko Young Africans. Hii taarifa ya Mpanzu unaona itakuwaje kwa upande wenu pia?
Wakitaka wakabebe Simba yote, wakachukua hata na jengo lenyewe waondoke nalo. Sasa tufanyeje sasa? Wakabebe hadi jengo lile beba waende walipeleke kule. Sasa sisi tufanyeje? Sisi tushaambia timu ikishamaliza msimu mnatathmini mmefaulu mmefeli. Kama mmefeli shida nini? Si ndio? Ndio kawaida ya taasisi. Tumemaliza msimu, tumetathmini, tumefeli. Simba ikuchukua ubingwa huwezi kusema umefaulu, unachukua kombe lolote. Tumecheza fainali ya kafu. Fainali sio gani kucheza fainali. Sio. Tunasema sio mahali, tunasema sio nini? Sio mafanikio.
Mafanikio.
Kucheza fainali ni hatua. Simba tumepiga hatua kubwa kabla hatujafanikiwa. Tunatathmini shida nini? Tumegundua shida ya Simba ni viongozi. Na tujaficha kiongozi wewe utufanye na tukatoa na makosa yao. Makosa yenu haya na yacheni timu. Jiuzuruni, kujiuzuru sio dhambi. Mnang'ang'ania kwenye timu. Mnang'ang'ania. Kadima vizuri mng'ang'ania mazidi kufanya makosa. Haya kosa lingine haya. Kocha ng'ombeni Kante wewe mchukueni. Mavambo si anaondoka. Ngoma si anaondoka. Conte wewe mchukue. Yanga anakutuliza kiko wapi? Yaani Conte akutuliza si kiko wapi? Yupo Yanga saizi. Haya, noma.
Imepuma sana hii.
Unamwacha Noma. Haya, una uhakika Shabalala abaki. Kwa nini Noma umwache aende? Kwa nini usimconvince Noma hebu baki? Baki namba unaokaa kupata tukuongezea mshahara baki. Unamwacha Noma aende. Kwa hiyo kila msimu sisi tunaanza kubadilisha wachezaji, si ndio? Yaani kila msimu tunaleta wachezaji wapya tunaacha. Tunaacha wapya tunaacha. Ndio kazi ya Simba. Ndio kazi yetu sisi Simba Sports. Nisikilize. Hii kodi watu wengi hawajui. Kinachomnyima Azam ubingwa ndio kinachomnyima Simba ubingwa.
Kwa hii misimu minne mfululizo.
Narudia. Kinachomnyima Azam ubingwa ndio kinachomnyima Simba ubingwa.
Azam.
Ubingwa Tanzania unaamuliwa na vitu viwili. Unaamuliwa na quality ya uwanjani, unaamuliwa na viongozi. Narudia, kinachomnyima Azam ubingwa ndio kinachomnyima Simba.
Rudia. Simba.
Ubingwa wa Tanzania unaamuliwa na vitu vingapi?
Viwili.
Viwili. Quality ya uwanjani na viongozi. Azam miaka yote kosa yake na quality. Ila Azam hana viongozi wa kupambania ubingwa, ndio Simba.
Viongozi wa mpira.
Simba tuna wachezaji quality, hatuna viongozi wa kupambania ubingwa. Hiyo ndio ukweli, tutaenda mbele, tutarudi, tutaenda. Maana sisi tumesema hatutaki uongozi. Tumegundua kwamba Simba shida yetu hatuna viongozi wa kupambania ubingwa. Na ligi ya Tanzania uwe bingwa, lazima una viongozi wa kupambania ubingwa, wazee wa fitina.
Wazee wa fitina.
Wewe unao watu wa fitina, unajua tuna fitina. Wewe umemuona engineer alivyo fitina zake zile. Yaani engineer anamuinua Karia, anamuinua mkono hivi. Mitano tena Karia. Alafu Yanga ndio inampinga tena Karia. Yaani anamuinua mitano tena, alafu watu wanaompinga hao Yanga. Wao wana fitina hizo. Yaani engineer akikaa na Karia anampongeza.
Hatari.
Kwenye makaratasi anamkataa. Fitina hizo unaziweza hizo.
Hatari.
Wewe unaziweza hizo.
Hatari hizo.
Huyo engineer ameliamsha duda, hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi mpaka kweli. Kumbe nipo na Kizinga, nakupa siri hii kodi nakupa. Siku ile nilienda na Mzee Saidi kula futari kule. Engineer kwa mdomo akaniambia, sikiliza kijana. Sisi dabi tunacheza, tunachotaka ubingwa mtugenyi kwa mikono yenu. Na ndio kweli kitu kilichotokea. Muulize Kizinga. Engineer akaniambia dabi tunacheza na nyinyi ndio mtatukabidhi ubingwa kwa mikono yenu.
Kwa mikono yenu
Na kweli alichokisema engineer ndio kimetokea.
kikatokea
Vile vile tulivyoongea kwamba kweli dabi ndio tumecheza na kweli ubingwa tumempa sisi.
na walioyataka yametimizwa.
Umeona sasa watu hao Simba sisi hatuna. Ndio maana tuwataki mtoke, Simba sio ya kwenu nyinyi, yenu hiyo. Mnang'ania kwenu, simuondoke. Pale utaongoza Simba hamna. Tokeni, hatutaki. Tuacheni Simba yetu.
Hatari.
Tutauza hata tutachanga hata 500 500 kuihudumia Simba. Tokeni. Wewe kila msimu mateso tu mivinga tuchukue mmekaa kaa tu hapo. Sasa nini maana uongozi? Yaani maana uongozi ni nini? Yaani ukisema oh Mangungu hana makosa, sana makosa kaza Mangungu nini? Wewe nikisema eti Mangungu hana makosa, sawa, tumekubali na makosa. Kazi yake nini Mangungu? Timu inachukua ubingwa misimu minne, unaniambia Mangungu hana makosa? Yaani nakuelewaje? Haya, tukakuleta sasa. Mbona kina Sport ubingwa kunachukuliwa? Tokeni! Hatutaki timu yetu, mnatuchanganya si muda wote.
Mandala, ulizungumza siku moja mara baada ya rais wenu wa heshima alivyotoka hadharani na kusema kwamba kuna fedha ameweka bilioni 87. Kuna taarifa umeona zinasambaa kwamba rais wewe wa heshima, mwenyekiti wenu pia wa bodi ya wakurugenzi anahitaji Simba wasaini bilioni 67 kwamba anawadai ndio aanze masuala ya kusajili. Hujakutana na hiyo kitu?
Waondoke wote. Sisi tunachoka sina wao.
Na nani aondoke pia?
Wote bwana. Wanatuchanganya tu sisi.
Na
Yaani sasa hivi kadri siku zinavyozidi kwenda, mashabiki wa Simba tunachukia viongozi wote na Ahmed Ally hayo makitu tutamchukia na yeye. Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda tunachukia viongozi wote kwa sababu hatusikilizi. Sisi hatusikii, tushaambia huyu na huyu hatumtaki, wanang'ang'ania nini? Yaani mnaangalia mna faida nao gani? Hamwezi acheni timu yetu, alafu muone kama kina Emirates hajaweka hela. Ondokeni alafu muone.
Na tajiri naye asepe.
Waondoke waone kama watu haweki hela. Waondoke, Simba yuko na brandi kubwa. Wote waondoke afu waone kama watu haweki hela, alafu Simba kama iendelee. Wacha kutuletea siasa sisi kwenye mpira sisi hapa. Shida ya viongozi na kufukuza wachezaji. Sasa wachezaji na viongozi wapi na wapi? Ina make sense wapi? About what? For what? Msichanganye si bwana.
Mnaumia sana mashabiki sasa hivi.
Waondoke. Kwani timu yenu mnang'ang'ania kwenu baba yenu? Hebu ondokeni huko. Inahusu timu ya kwenu. Tuacheni timu yetu.
Pole sana Mandala.
Ami kuna muda kwa na hasira, ujue hizi, umeona hizi. Hizi timu sisi tunataka furaha, sisi tunaumia, ujue kuna kitu sio kijua. Sisi tunatoa hela zetu tunalipa viingilio, tunatoa hela zetu tunanunua jezi, tunasafiri na timu, unasafiri kwa hela yako. Alafu mtu anakuja anaongea, anakuja mtu unamwambia kitu muelewi. Wao wanalipa mishahara, wanaingiza, sisi tunatoa. Sisi tuna uchungu. Umeona Simba simefanya vibaya msimu umeisha. Wao hata Simba ifanye vibaya vipi? Wanaingiza hela.
Mshahara huo.
Sisi tunatoa. Kwa sisi lengo letu ni nini? Tunataka furaha. Hamna furaha, ondoka, timu sio yako.
Na mambo yanavyoenda furaha
Umeshindwa, nisikiliza. Umeshindwa kutupa furaha misimu minne. Get out. Toka. Tuache timu yetu. Kwisha habari. Kwishi naye.
waondoke.
Kwishi naye. No question, no answer. Inaitwa no question, no answer. Go.
No question.
No answer. Go.
Mandala.
No question, no answer. Namna swali hamna jibu. Go.
Zile siku 7 Mandala zijafika bado ambazo tulizungumza na nyie wanachama na mashabiki, mkatoa siku 7, mnahitaji mpate kikao na viongozi ama viongozi mliowataka wajiuzuru.
Za nini?
Bado sasa mnafanyaje
Kuondoka wameganda, utafanyaje? Utapiga. Wamekomaa, wameshikilia, hataki kuondoka. Tokeni hataki. Tokeni hataki, tufanyeje? Kaeni, yani huu msimu. Nyinyi ng'ang'anieni hivyo hivyo. Ila msimu jiandaeni. Watu ambao Simba wamemind. Ama mwana Simba wanaofurahia uongozi. Mimi nakwambia tu ukweli. Achana kina Jibiwa wanadanganya danganya, hawa shamba vya vyao. Hawa wanadanganya. Ukweli tathmini sahihi. Hamna shabiki wa Simba sasa hivi anaunga mkono uongozi. Ili waamini wataona Simba Day inavyokuwa.
ili waamini?
Ili waamini wataona Simba Day itavyokuwa.
Vipi
Wasikilizeni viongozi, washabiki. Ondoka, tukutaki, toka, tuache timu yetu. Kwani lazima babu?
Mandala, huenda kuna vyuma vinasukwa huko vinasukwa.
Chuma gani watu Shabana anaondoka, Mavambo anaondoka, Ngoma anaondoka, Noma anaondoka, tuambie chuma, chuma cha nini? Chuma cha pua. Wewe tuletee si chuma, chuma gani utachokileta wewe?
Vyuma wewe hujamsikia afisa habari wako Mandala?
Chuma cha kwanza Conte. Itakuwa kwanza je Conte ndo chuma. Tutambulishe Feitoto. Si chuma, watuletee Feitoto.
Chochote inavyosemekana Yanga tena wanapita naye.
Kiko wapi? Yaani si maneno mengi, Yanga achukua tu.
Na hiyo tena mnataka.
Imeplay, Yanga anachafuka tuongee. Yaani sasa hivi mamia msikize hata Mchome kidogo za kukupa kitu cha maana.
Unaweza kumsikiliza?
Mara mia msikize Mchome anakupa kitu kuliko hata kina GB. Mara mia. Mimi nawashauri mashabiki wa Simba, mara mia msikize Mchome kuliko GB. Au kuliko hao. Yaani mbona kila msama amekaa kimya? Kama unawezi kuongelea uongozi kusema kaa kimya. Maana kipindi hiki ukisifia uongozi unachukiwa na watu. Kila mzalamu amekaa tu kimya zao. Kila Kemzanda amekaa kimya, kaa kimya. Kama unafanya uchafu, fanya uchafu kwa chini kwa chini. Kwa kujizalilisha mara oh, Conte akaenda Yanga nipigwe bakora 6 za kichwa. Mara kesho Conte mbaya, tukuelewe nini sasa? Yaani about yote.
Haueleweki.
Wewe ndio umesema kwamba Conte hawezi kwenda Yanga kwa sababu mchezaji mzuri, apigwe bakora 6 kichwani. Wewe tena oh, Conte mbaya, wewe Conte mbaya, kocha angemtaka. Kocha angemtaka. Kwa hiyo GB na Ahmed tumsikilize nani? Ahmed Ally kathibitisha Conte kwa tulimtaka. Wewe GB uje kutuambia sisi eti hamna Conte hatujamtaka, wewe nani? Who are you? Yaani wewe ni nani? Tutafungulia kesi nyinyi. Kutaka kutuharibia Simba yetu.
Ukweli muongee, watu waondoke. Simba haina shida yote zaidi ya viongozi. Sasa nyinyi endeleeni tu. Niendeleeni hivyo hivyo, zitatokea pwani hizo. Hizo hazitatoka pwani. Waulize Simba kuna kiongozi ashaye kwa ndani. Enzi Magufuli kuna kiongozi wa Simba ashaye kwa ndani. Wewe ukumbuke, hujazaliwa.
Au
Fuatilia historia.
kwa Magufuli mimi nilikuwa sijazaliwa.
Enzi Magufuli kuna kiongozi wa Simba akae kwa ndani.
Nani huyo?
Mipira hii, mipira hii. Kumbuka tunatoa majezi yetu. Kumbuka tunatoa yao mingi tunaumia sisi. Sasa ete mzao tu. Nyewe ni mzao wenu hivyo hivyo.
Wajipange.
Wewe aache tu.
Wewe unadhani nini kifanyike sasa Mandala kwenye timu yako?
Toka viongozi waondoke. Usifanyike kama cha kufanyika zaidi watu kuondoka. Hapa ama chochote cha kufanyika. Hapa una cha kufanyika tena. Hapa ni kuondoka tu. Kubeba virago get out. Tuache.
Mchezaji gani hadi sasa hivi Mandala amepewa thank you na amekuuma sana kwenye orodha takriban wachezaji 9 hadi hivi sasa?
Sikiliza. Ama cha mchezaji kwanza, sitaki hata wachezaji kututambulishia. Nataka cha kwanza ondokeni, alafu ndo tuachane wachezaji wetu hao hao, timu itacheza. Hataki chochote.
Kwa hata wachezaji hamtaki watambulishwe.
Hata utatuletea nani sisi tukusikilize?
Sasa wakitoka si wanaingia wengine?
Nani utamleta nani?
Kuna majembe yanakuja.
Yupi? Namba 3 bora Afrika. Shabalala namba 3 bora. Mama yule yenyewe anamtaka Shabalala, wewe unamwacha kizembe. Utamleta namba 3 gani? Shabalala namba 3 bora, Mazembe anamtaka Shabalala, unamwacha. Unamtaka nani? Tumemkataa sisi ya ukwasi kisa Shabalala. Alafu unamwacha kizembe, utamleta nani?
Umesoma andiko la afisa habari wenu Ahmed Ally kuhusiana na Shabalala, amesema kwamba ni muda sahihi wa Simba kumwachia Shabalala. Unaungana naye kwenye hilo?
Kwake yeye ndo sahihi, kwetu sisi sio sahihi. Amedai analipa mshahara, sisi tunalipa mshahara. Sisi tunanunua jezi, tunataka furaha. Ahmed ana haki ya kuongea kwa sababu yeye ni mfanyakazi, analipa mshahara. Mimi kwa hiyo Ahmed Ally kuna muda, si Ahmed Ally kuna muda tunamsikiliza, kuna muda tumsikilize. Asema mashabiki wa Simba akamsikiliza Ahmed Ally sasa hivi. Hataongea nini? Lakini sisi hatuwezi kumlaumu anachokiongea kwa sababu yeye ni mfanyakazi, analipa mshahara. Ndio maana sisi kuna kama ongezeka tumguse Ahmed Ally. Lakini hamna mtu anayemsikiliza sasa hivi. Kwa sababu anachotuambia msimu uliopita akatuambia anakuja striker refu kuliko goli, kaja striker kijeba. Msimu huu anatuambia anakuja mchezaji maji Afrika hadi Morogoro, sisi tumsikilize wa nini? Ila hatuwezi kumlaumu kwa sababu ndio kazi yake. Na yeye mwajiriwa, mwache aongee. Lakini hatuwezi sisi kusikiza maneno yake sasa hivi. Ili tumuelewe Ahmed Ally cha kuongea, viongozi waondoke ndio tutamuelewa.
Ili muelewe Ahmed Ally, viongozi waondoke. Lakini Ahmed anafanya kitu kama kuwafanya mkamu mashabiki wa Simba, maana akipaniki na nyie pia mtapaniki zaidi.
Ndio maana tumlaumu. Ila hatumsikilizi. Hivyo unaelewa vizuri? Yeye mwache aongee, hata tumlaumu. Ila akae kijua tumsikilize. Kwa sababu tushamsikiliza sana, hamna chochote. Hamna lolote. Haya ubaya ubwela sikaongea yeye. Kaa kati ya Yanga na Simba nani kafanya ubaya ubwela?
Mmefanyiwa Simba
Sasa sisi tukaongee nini? Tukusikilize nini?
na bado mnaendelea kufanyiwa.
Yeye eti Ahmed Ally katuambia ubaya ubwela. Jibi jana kaunga mkono na msiketi ubaya ubwela uendelee. Hivi kati yetu sisi na Yanga alofanya ubaya ubwela nani?
Mmefanyiwa nyie,
Alafu nikusikiliza nisikize nini? Hana haki ya kuongea kwa sababu ndio mshahara analipwa, ndio kazi yake. Lakini sio lazima kumsikiliza. Mimi simsikilizi.
lakini unamuelewa
Sio kwamba mimi Ahmed Ally mtu mbaya. Lakini kwa sasa hivi ili tukusikilize, tukuelewe, waondoke.
viongozi.
Sasa tuweze kupata mateso kila siku, tunachekwa tu kila sehemu. Tuchekwe kwenye dabi kukosa ubingwa, tuchekwe kufungwa, tuchekwe kwenye usajili. Sisi tumekuwa yatima kwani? Lazima kwani? Hapo akwambia kama yeye kashangilia ni Azam, ndio mjinga nyewe, ndio mwenye ujinga ujinga wenu. Mtaenda nyinyi kushangilia Azam. Huyu watu wafungulie kesi kwanza, tuwafuatilie. Nani anapa jeuri kusifia ujinga? Ngojeni tuwafuatilie kwanza, alafu muone.
Mnafika mbali mashabiki wa Simba, yani mmetengana, hao wanazungumza hili, hao wanazungumza hili.
Ngoja. Sio hili. Tatizo linaonekana, kwa nini ulete uchawa? Ndio mimi nimeuliza maswali yangu muhimu mangapi?
Mawili.
Mawili. Nimeuliza, je, kikosi cha Simba kibovu? Kama kweli mnaungana na viongozi, kikosi cha Simba kibovu mnakubali? Maana Simba inaacha wachezaji wengi, tafsiri yako kikosi kibovu kweli? Wewe si unaungana na viongozi? Simba tunaongea ujinga. Kikosi cha Simba kibovu. Una walajibu ya kuongea kikosi cha Simba kibovu. Simba ilipaswa kuacha wachezaji wengi kiasi kile. Na bado thank you zinaendelea. Na ile peji ya Simba inavyopenda thank you ile. Unaweza kushangaa inaandikwa hadi Mandala thank you Mandala.
Asante Mandala.
Nashukuru.
Mbona nataka nichekeshe.